Omorai bw'ekiama kia ODM Raila Odinga niga goikerana ase omoyiga bw'amatanga yokomoenia gose komoa esiko y'omoerio omonyanyimbo oyio orenge ase emeremo ase ense ya Haiti gose oyio oikeranete amakweri gose onyorete amakweri aye ekero arenge ase mission yokoreta omorembe ase ense eri ya Haiti. Abateneneri bande b'eserekari anene bakoragwa na Gilbert Masengeli nigo baikire ase ensemo eyio. Samuel Kaituai nigo asirete obogima bwaye ase ense ya Haiti ane ekero are gokora emeremo yokwene gose are gokora emeremo na amachoni ande ase ensemo eyio ase okoiranereri omorembe gose ase okobeka omorembe ase ensemo eyio. Emisa yaye yokomweni nigo egokorekana ase ensemo eri ya Kiambu.
Nikaona mimi nikuja hapa, nimekuja nyumbani. Nikiwa hapa mimi naweza kuongea bila kukuwa na wasiwasi yoyote. Tuko pamoja na jamii haya. Najua ni chungu, lakini Kimani ameenda, si wengine wamebaki. Maisha mpaka itaendelea. Sasa watu wengi wanapiga kelele hapa na pale, oh, Raila ameenda kwa Ruto, ametuacha. Mimi sijaenda kwa Ruto. Ruto amekuja kwangu. Mimi nimesema mimi nimebaki, msimamo yangu haijabadilika. Kitu muhimu zaidi mpaka zaliwe mpaka sasa mimi nakuwa napigania haki ya Wakenya yote. Uliona mwaka ile ingine sisi tulitoka yote, tulikuwa kwa barabara tukipigania Wakenya kusema gharama ya maisha imepanda. Tukasema fungulieni sava. Tukasema mambo ya ufisadi imezidi. Tukasema mambo ya ukabila imezidi. Tulisema haya yote. Mpaka baadaye tukaunda jopo kazi inaitwa NADCO, wakaandika ripoti. Jamaa walikuwa na sheta sheta. Baadaye mwaka jana vijana wakajitokeza, Gen Z wakaingia kwa barabara, wakapiga chafua sana tena, wakapiga na hao watu, wakatuma mapolisi kwenda kupiga watoto na kuua watoto wengi waliuawa. Hayo yote yakawa pale, wakaleta watu jeshi, wakatetemeka. Baadaye sasa wakalazimishwa kuvunja serikali na kusema watashauriana kuunda serikali mpya. Lakini sisi tumesema maneno ambayo ziko swala nyeti zimebaki pale pale mpaka litatuliwe.